Of course nilipigiwa simu na watu wengi sana ambao walishtuka kwa sababu wengi walitegemea vile.
Mm. Mm.
Ya, mimi nilitegemea, lakini sio kwa kiwango kikubwa sana, lakini nilitegemea kwa sababu mimi mara nyingi unajua nilijiweka kwamba ninafanya vitu bila kusubiri kuambiwa kwamba ufanye.
Ndio. Mm. Mm.
Lakini na vitu vingi sana ambavyo vipo mioyoni mwa watu na tuzo nyingi sana ambazo ziko mioyoni mwa watu.
Mm. Okay.
Maana ukitoa hii juzi miezi kama miwili iliyopita,
Mm.
rafiki yangu mmoja, sijaweza kumnani, nilikuta Instagram, I mean X kule Twitter, alisema kwa Tanzania huwezi kuitaja stand up comedy bila kutaja jina la MC Pilipili.
Mm. Ndio. Mm. Kumtaja Pilipili, ndio.
Aliongezea hata kama umpendi.
Ndio.
Umeona?
Sasa kwa kitendo cha wewe kutotajwa kabisa hata kwenye category kwa kuwa mentioned tu, hiyo inatoa taswira gani?
Hata kama umpendi. Sasa okay, sasa. Mimi taswira ile sijaelewa. Nafikiri mwanzo nifikiri kwa sababu tuzo ni mpya, kwa hivyo kila mtu alikuwa anataka apate tuzo, au waandaji walikuwa wanajitahidi kila mtu apate tuzo.
Mm.
Lakini kwa mimi mwenyewe kwa jinsi ambavyo, kwa vitu ambavyo nimeifanyia stand up comedy Tanzania, mimi kutokupata tuzo hakijawa kitu ambacho nimekichukulia.
Ndio. Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa sababu mimi ukitoa Evans Bukuku ambaye alikuwa ni kama godfather kwa kule Dar es Salaam, mimi ndio niliivusha stand up comedy kwenda Tanzania bara.
Ndio. Mm.
Umeona? Yaani mimi nimekuwa mtu wa kwanza kuifanya kwa mara ya kwanza stand up Mwanza, Geita, Kahama, Arusha, umeona?
Okay.
Na sehemu kubwa kipindi hicho sisi wadhamini hawaelewi.
Mm. Mm.
Kwa mimi nilikuwa nafanya sherehe zangu kama MC wa taifa, hela zangu zile ndo naenda kufanya show ya comedy, kwa sababu comedy mimi nilikuwa napenda, umeona?
Kufanyia comedy. Okay.
Ya, nilikuwa nafanya. Kwa hiyo mimi comedy imechukua hela zangu nyingi sana, imechukua maisha yangu kwa sehemu kubwa sana, imechukua muda wangu wa kuanzia wa ujana wote mpaka wa utu uzima tunaofikiria. Yaani tuseme maisha yangu nimeipa comedy. Kwa hivyo na wapo wengi ambao tumewatengeneza kwenye hiyo stage. Kwa hivyo kwa kutokuwepo kwenye tuzo kwa namna yoyote ile, hata kwa kutajwa tu,
Hata kwa kutajwa tu. Hai make sense.
mimi sidhani. Lakini sijui wao
Sasa swali.